Wako. Nami ninasimama mbele za watu wako, ninaomba unitumie kama chombo tu. Wewe ndio ukawa unazungumza na watu wako. Ongea na mioyo yao, gusa mioyo yao Bwana, ili uweze kuwa na ushirika nao. Katika somo hili tunaendelea nao, kuonekana, jidhihirishe, litukuze jina lako. Sifa na utukufu ni wako peke yako, nami nanyenyekea, ninashuka, sichukui hata sehemu ya utukufu wako. Utukufu wote upewe Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Nikuombe ufungue moyo wako sasa. Usomaji wa Biblia, tutapita maandiko ili neno lake liwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mwendelezo wa somo lile lile linalohusu maisha ya maombi yenye nguvu. Katika wiki kama tatu nne tumejifunza nini maana ya maombi, na somo hili lilipaka kupisha litakuwa na vipengele tatu, na leo tunaendelea na kipengele cha pili kinachohusu kwa nini tuombe. Kwa nini tuombe? Maombi ni njia kuu ya mawasiliano kati ya moyo wa mwanadamu na Mungu mwenye nguvu. Na katika maombi ndiyo njia pekee ambayo inafungua malango ya mbingu, inafungua baraka, lakini pia inaweka ulinzi. Mungu ameweka namna ya mawasiliano na mwanadamu kupitia maombi. Kwa hiyo tunapokuwa na maisha ya maombi, inaongeza ule ushirika wa Mtakatifu. Maiki inakatakata. Sasa leo tunaendelea, ziko sababu sita kwa nini Mkristo anapaswa kuomba. Kwa leo tutaangalia sababu moja tu. Tuomba tu wavumilivu ili walau tuweze kuimaliza hii sababu moja. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, sababu ya kwanza kwa nini tunapaswa kuomba ni maombi yanaimarisha uhusiano na Mungu. Tukitaka kuwa na uhusiano na Mungu, basi tudumishe maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mchakato wa kila siku ili kufika katika kiwango ambacho unakuwa na ushirika uliokamilika na Mungu. Ni hali ya mchakato wa kila siku, sio jambo la siku moja tu kwamba tunaomba leo na wakati huo tunafika katika kimo cha kumjua Kristo. Ni hali ya kila siku tukidumu katika utii, katika uaminifu, katika matendo mema. Hiyo ndio inatupelekea sisi kuwa na ule moto na ushirika kamili na Mungu. Tuangalie sasa Biblia inasema nini. Mike inakata kidogo. Biblia inasema nini juu ya maombi yanavyoimarisha uhusiano na Mungu? Kwanza kabisa tutaangalia maombi ya kibinafsi ambayo yanaimarisha uhusiano na Mungu. Maombi ya kibinafsi yanavyoimarisha uhusiano na Mungu. Tusome ile Mathayo 6 na ule mstari wa 6. Mathayo 6 mstari wa 6.
Tasoma Mathayo 6:6. Inasema, bali wewe usalipo.
Sogeza maiki kidogo.
Tasoma, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Bwana Yesu asifiwe. Tupitie kidogo huu mstari wa Mathayo 6:6. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu mwenyewe akitufundisha juu ya habari ya maombi. Anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako, nao umefunga mlango, swali kwa Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tuangalie haya maneno sasa, Tuangalie neno sali na tuangalie neno ni chumba, lakini pia tuangalie neno aliye sirini lilikuwa lina maana gani, na sisi Wakristo wa leo tunajifunza nini? Neno sali au maombi tumepitia huko nyuma tulipokuwa tunaangalia nini maana ya maombi. Tumeona ya kwamba inatokana na maneno mawili ya Kigiriki ikiwa na maana blosi na ojomai. Hii ina maana kuomba kwa moyo wa shauku, moyo wa dhati, moyo wako ukiwa unamwelekea Mungu, ukiomba kabisa katika ule moyo wa ndani. Hiyo ndio maana nini maana ya kuomba? Si tu ile hali ya kutamka maneno lakini hataki moyoni, lakini ni maana halisi ya maombi yako ambayo yameambatana na moyo mbele za Mungu, moyo wako ukiwa umemiminwa mbele za Mungu. Lakini tunapoangalia neno chumba, ingia chumba, chumba alikuwa na maana gani? Chumba chako. Hii ina maana kwamba ni hali ya faragha, sehemu yote ambayo ni faragha au ya kibinafsi isiyokuwa rahisi kufikiwa na watu au mazingira ambayo yanaweza karibu hali yako ya kimaombi. Kwa hii ni ishara ya kujitenga na kelele au na hali yote ya kidunia, lakini ukimkabili Mungu mbele za Mungu upate kumsikia sauti yake. Kwa hiyo mazingira namna hiyo yoyote yanaitwa chumba ambacho Yesu alikuwa anamaanisha. Panaweza kuwa ni kitandani kwako mwenyewe, lakini kama kuna hali ya utulivu, basi ni chumba chako. Panaweza kuwa ni chumba chochote kile ambacho wewe umekiamua kuwa mahali pako pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno aliye sirini. Ni neno linatokana na neno la Kigiriki likiwa na maana entokopto. Hii ina maana kwamba Mungu yuko mahali pote. Yeye mwenye uwezo wa kusoma mioyo ya wanadamu. Ni kwamba hahitaji wewe uweze kumweleza kuweza kujua wewe unawaza nini, wewe umeomba nini. Kwa yeye yuko mahali pote, anajua yote, anaweza yote, anayaona yote. Kwa hiyo hata yale utakaozungumza, ili mradi tu moyo wako umeambatana na yeye, anayasikia. Tuangalie pia, tumeona hapa tumejifunza kwa hii Mathayo 6:6 Yesu akitufundisha. Tuangalie pia Hosea 2:14. Hosea 2:14. Tunataka kujifunza ni mazingira gani ya chumba au maombi ya kibinafsi ambayo yatakayotusaidia sisi kuwa na ushirika na Mungu, kuimarishwa kiushirika na kuwa na uhusiano. Kumbuka bado tuko kwenye sehemu ya kwanza katika kwa nini tuombe kati ya vipengele sita. Na leo Mungu akitusaidia tutaangalia kipengele cha kwanza, maombi yanamaanisha uhusiano na Mungu kupitia maombi ya kibinafsi. Hosea 2:14.
Kama nitasoma kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 14. Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tuyapitia haya maneno ambayo Mungu mwenyewe anasema. Kwa sababu hiyo, tafsiri ziko nyingi. Tazama, nitamshawishi au nitamvuta na kumpeleka jangwani, nami nitazungumza naye kwa moyo wake. Mungu azungumzi na sisi kwa hali ile ya kawaida. Kwa hiyo kama moyo haujaandaliwa vya kutosha au hujajua namna ya kuweza kuongea na Mungu na moyo kuweza kuandaliwa, ni ngumu sana Mungu kumsikia akizungumza. Anaweza akazungumza lakini usimsikie kutokana na namna ambavyo moyo wako uko mbali. Kwa hiyo leo tutajifunza, tuangalie hili neno nitamshawishi au nitamvuta, linatokana na neno la Kiebrania linalomaanisha masaki. Hili lina maana ya kwamba Mungu anataka kumvuta mtu kwa upendo, si kwa kumlazimisha. Anaweka ushawishi, lakini si kwa maana ya kukulazimisha wewe uweze kumpenda, wala si kwa ukatili. Mungu anamshawishi mtu kwa huruma ili aweze kumpenda. Anasema kwa hiyo tazama, nitamvuta. Mara nyingi sana wakati mwingine unasikia sauti inakwambia au hisia fulani, omba, lakini unakuta nguvu iliyo nayo ya kuweza kuitii sauti ya ndani inakuwa chini, inazidiwa na nguvu ya kidunia.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa lazima tuweze kushinda. Kwa yeye Mungu huwa anatuvuta, anatushawishi ili tuingie katika hali chumba cha maombi aweze kuzungumza kwa moyo wetu. Tuangalie neno jangwani katika hiyo Hosea 2:14 ilikuwa na muktadha gani kibiblia? Neno jangwani ilikuwa na maana ya midiba. Ili neno la Kiebrania lilikuwa na maana midiba. Jangwa kama tunavyoona jangwa lolote ni sehemu ya upweke. Ni ngumu sana kukuta jangwani ukakuta miti au ukakuta nyumba za watu. Kwa jangwa ni sehemu ambako huwezi kusikia kelele, hauwezi kusikia upepo kwa sababu hakuna miti ambayo inaweza ikavuma kuweka upepo. Lakini kwa muktadha wa neno hili, Mungu alikuwa akimaanisha kwamba atatafuta jangwani, atatafuta sehemu ambapo hakuna kelele. Inaweza kuwa chumbani kwako, inaweza kuwa sehemu yoyote ile ambako wewe unaona kwamba mazingira haya Mungu anaona kwamba anaweza kuzungumza na wewe. Hakuna ushawishi wa ulimwengu, hakuna mambo yote ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi sana jangwa inaweza kawa ni usiku wa manane ambapo hakuna kelele ya aina yoyote. Dunia, kelele zote za dunia zikiwa zimenyamaza kimya, masikio yako na moyo wako ukiwa uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo ni kuweza kuzima masikio yako ya ndani yasiweze kusikia sauti za ulimwengu, lakini yaweze kufunguka ili kuweza kusikia sauti ya Mungu. Tuangalie neno nitazungumza naye kwa moyo wake. Kama anavyosema, nitazungumza na wewe kwa moyo wako. Neno nitazungumza naye kwa moyo wake, neno la Kiebrania linaitwa Eliba. Hili linatuonyesha namna ambavyo Mungu ana kiu ya kuweza kuzungumza na wewe, ana kiu ya kuweza kuzungumza na mimi. Ni namna tu sisi tutengeneze mazingira na kukubali Mungu anapotuvuta, tuwe tayari kuweza kuitikia wito. Mara nyingi Mungu anatuambia jitenge uweze kuomba, lakini tunakuwa tuko tayari. Ndio maana tunaona wanafunzi wa Yesu aliwaambia kuweza hata kuomba kwa saa moja, lakini bado walikuwa ni dhaifu. Somo hili linalenga kutuimarisha ili tuweze kuwa watu kamili, hata Bwana akizungumza na sisi tuweze kumsikia. Mungu anapenda kuzungumza na sisi kwa upole, lakini pia kwa mapenzi, ili tuweze kuhuishwa nafsi ambao imekufa iweze tena kuwa hai katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mfano mwingine katika kitabu cha Marko 1:35. Marko 1:35. Tumuone mfano wa Yesu mwenyewe ambaye ndio kiongozi wa imani yetu, anatufundisha nini na yeye alikuwa akifanya nini alipokuwa duniani. Marko 1:35.
Tasoma. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Bwana Yesu asifiwe. Tuyatazame haya maneno machache ya hii mistari, imebeba maana kubwa mno katika imani yetu. Tunamwangalia Yesu ambaye ndio kielelezo cha imani yetu. Kitabu cha Waebrania kinatuambia tunamtazama Yesu kwa sababu yeye ndio kielelezo cha imani yetu. Tuangalie hili neno hata asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema sana. Hii ina maana Yesu alikuwa anaamka hata asubuhi na mapema sana. Asubuhi na mapema sana. Ilikuwa ni kabla ya mapambazuko. Leo mtazame Yesu ambaye ni Mungu. Anaamka asubuhi kabla wanafunzi wake hawajaamka, kabla watu hawajaamka, na kabla bado giza halijapotea, na kabla hata zile kelele za dunia. Tunaposema kelele za dunia inapokuwa asubuhi, ndio maana nyingi tunaanza kusikia watu wameanza kuamka, watu wanaendelea na shughuli zao za hapa na pale. Kwa hiyo pia dunia kunakuwa kuna kelele, lakini Yesu aliweka utaratibu, alikuwa akiamka Asubuhi na mapema, kabla hata hajaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hata hajaamua ninakwenda wapi hapa na pale, yeye aliamka, aliweka tabia, ilikuwa ni tabia yake ya kila siku ya kuamka asubuhi na mapema. Inawezekana labda ilikuwa ni saa 10, inawezekana ilikuwa saa 9, kwa sababu tunaposema mapema, asubuhi na mapema sana, kabla ya mapambazuko, yani bado giza halijaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu kipaumbele chake kilikuwa ni kuzungumza na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio kanuni ya kiroho. Mtu yeyote yule ambaye anaanza na Baba, anaanza katika hali ya maombi kabla siku hajaanza, huyo mtu kunakuwa kuna kuinuliwa kiroho. Haiwezi kuwa siku ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena mahali pasipokuwa na watu. Sema aliondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Tuangalie neno mahali pasipokuwa na watu. Kumbuka katika mistari iliyopita, katika maandiko yaliyopita, tumeangalia chumbani, tukaangalia jangwani, na sasa hivi tunaangalia mahali pasipokuwa na watu. Haya maneno mawili, kwa maana ni neno la asubuhi na mapema sana, yote yanaashiria na mahali pasipokuwa na watu. Kwa hiyo aliamka akaenda sehemu ambako kulikuwa kuna utulivu wa nje, lakini pia kuna utulivu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira hali ya kawaida, Yesu alikuwa akihubiri Injili. Maana ujumbe wake wa kwanza alisema, tubuni na kuhubiri Injili, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo watu walikuwa wakimfuata kila kona. Yaani ile kuamka tu asubuhi unakuta kuna wagonjwa, kuna wengine wana uhitaji, watu walikuwa wanamfuata. Kwa katika mazingira kama hayo, Yesu alitafuta mahali ambako kuna utulivu ya yeye kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Aliamini kwamba mafanikio ya huduma pamoja na kwamba watu kumtafuta hawezi kuchukua nafasi ya yeye na Mungu. Ni mara ngapi sisi Mungu anapotubariki katika kazi, katika hali fulani fulani, huwa tunamsahau Mungu. Mafanikio ya kidunia yanachukua nafasi ya Mungu. Lakini tunamuona hapa Yesu hakuruhusu mafanikio ya huduma, pamoja kwamba watu walikuwa wakishikia maelfu kwa maelfu. Tunaona utajiwaje kama walikuwa maelfu maelfu. Tunaona katika mfano mmoja anawalisha watu 5,000 wanaume pekee. Hii ni ishara kwamba kulikuwa na watu wengi sana wakimfuata. Biblia imesema watu 5,000 wanaume, kwa sababu mara nyingi wanaume waga ni wachache na wanawake wanakuwa wengi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliamini kabisa kwamba mafanikio ya kihuduma hawezi kuchukua nafasi yake na Baba. Na ndipo anapotufundisha hata hii leo, mafanikio ya namna yoyote au shughuli za kazi zetu, iwe ni katika familia au katika namna yoyote, isichukue nafasi ya uhusiano wetu na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika faragha ilimwezesha Yesu kuweza kumsikia sauti ya Mungu, lakini pia kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu tena, si kwa bidii ya mwili wake, lakini pia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni sehemu ya faragha tu ambako hata sisi wenyewe ndiko sehemu pekee ambako tunaweza tukajazwa nguvu na uwezo na kufanya wana kila siku. Kwa hiyo tunaona maombi ya Yesu hayakuwa tu maombi ya kawaida ya kiujumla, bali yalikuwa ni maombi ya undani na ya binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuomba kwa sababu hakuwa na kitu cha kufanya. Kumbuka Yesu watu walikuwa wakimfuata kila kona. Alikuwa anajua na miaka 3 tu ya kuhubiri Injili, miaka 3 na nusu. Kwa hiyo alikuwa yuko busy kuliko wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado alitoa nafasi ya kipaumbele ya uhusiano wake na Mungu usingeweza kubebwa, pamoja na kwamba ana jukumu alilokuwa nalo mbele. Tuangalie sasa haya maombi. Yesu alipokuwa kule akaomba huko, alikuwa anaomba nini? Maombi ya Yesu yalikuwa ni namna gani? Na sisi tunajifunza nini? Bwana Yesu asifiwe.
Tuangalie maombi ya Yesu mahali pa faragha yalikuwa ya namna gani? Maombi ya Yesu faragha yalikuwa ni ya kusikiliza zaidi ya kuzungumza. Maombi ya Yesu yalikuwa ni ya kusikiliza zaidi ya kuzungumza. Yesu hakwenda mbele za Baba kupeleka tu maombi, Baba kuna hiki kuna kile, lakini alikwenda kupeleka moyo wake mbele za Baba. Na maombi si maelekezo kwa Mungu kwamba Bwana Mungu naomba unifanyie hiki, Mungu naomba ufanye hiki. Hapana, maombi ni sehemu pia ya kusikia uongozi wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelekea maombi ya faragha, huwa ni maombi ya kusikia uongozi, Mungu anataka nini na nini yaliyo mapenzi yake, na mapenzi yetu yanyamaze kimya. Tuangalie Isaya 50 mstari wa 4. Maombi ya Yesu yalibebwa zaidi na Isaya 50 na mstari wa 4. Isaya 50 na mstari wa 4.
Amen. Tusoma Isaya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kutegemeza kwa maneno yenye yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Pigia mstari neno hili, huamsha sikio langu nipate kusikia kama watu wafundishwao. Maombi ya Yesu yalikuwa ni maombi ya kusikia zaidi kile ambacho Mungu anataka tusikie. Lakini tusome pia Mhubiri 5 na mstari wa 2. Mhubiri 5 mstari wa 2.
Mhubiri 5 mstari wa 2 nitasoma. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Maombi ya Yesu yalikuwa kusikia zaidi ya kuzungumza. Tunaona hapa Mungu yuko mbinguni, wewe uko duniani, basi maneno yako na wewe yawe machache. Bwana Yesu asifiwe. Katika utulivu tunaweza kumsikia Mungu, na maombi bora hujengwa katika utulivu kuliko kuzungumza zaidi. Lakini pia maombi ya Yesu yalikuwa ni ya kupokea maagizo ya kiroho. Tunaona mifano kadha wa kadha, kabla ya kuhubiri, kabla ya kuchagua wanafunzi na kabla ya kwenda sehemu yoyote ile, Yesu aliomba kwanza. Kwa hiyo maombi yalifungua njia kupokea uongozi wa Baba kila hatua ambako yeye alikuwa anataka kufanya. Kusoma ile Luka 6, tutaisoma Luka 6:12 na mstari wa 13. Wakati Yesu anataka kuchagua wanafunzi wake, anasema Yesu aliomba usiku kucha kabla ya kuchagua mitume au wanafunzi wale 12. Lakini Yohana 5:19 Yesu mwenyewe anasema mwana hawezi kufanya jambo lolote ila asipoliona kwa Baba yake. Yote anayoyaona kwa Baba ndio anayafanya. Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu hakufanya jambo lolote ile aliweza kulifanya pasipo kwenda kwenye maombi, na Mungu akamuonesha kile anachokifanya ndicho akafanya mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatufundisha nini sisi? Ni muhimu sana kupokea maagizo ya kimungu. Ni muhimu sana kuomba ili tuweze kupewa uongozi mpya na Baba. Tunapoingia kwenye maombi kabla ya kufanya, wakati mwingine utaona unafanya jambo fulani ukafikiri kwamba ni akili zako, lakini uongozi wa Mungu uko ndani yako. Ni kwa sababu tu bado hatujaweza kujifunza moyo wako kuweza kumsikia Mungu, lakini Mungu anakuwa anahusika moja kwa moja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Yesu pale faraghani anapokuwa anaamka asubuhi yalikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya mashambulizi au mapambano ya siku inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka Yesu alikuwa anafuatwa na watu wengi, alikuwa na ishara na ajabu, Miujiza ya kila namna. Hakuna jambo ambalo Yesu hakutenda isipokuwa tu huna imani. Kwa sababu Yesu alikuwa akiangalia imani kutenda. Hasa katika hali ya namna hiyo, walimfuata wengine walikuwa wanajipendekeza sifa za watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba maombi yalimsaidia Yesu kukataa sifa za watu na kuyafanya mapenzi ya Mungu, kukataa kupigana na majaribu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuweza kubeba msalaba wake hata pale alipoona anasema Lord he loves. Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali yako. Lakini Yesu akabeba msalaba wake kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo katika maombi tunahifadhi nguvu za kiroho na ushindi wa ndani tunakuwa nao. Tusome ile Mathayo 26:41. Tusome Mathayo 26:41. Mathayo 26:41.
Mathayo sura 26 mstari wa 41. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Kwa maana ya kwamba tusipoomba tutaingia majaribuni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipokuwa na maisha ya maombi, lazima tutaingia kwenye majaribu tu. Yesu mwenyewe anasema kesheni, kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakesha anaomba, sijui anakwenda mpaka asubuhi. Kumbuka kutwa nzima alikuwa akihubiri Injili, akiweza kuwaponya watu, lakini usiku hakusema nimechoka, alikwenda kuomba mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba maombi ya Yesu yalikuwa ni yale ya alfajiri, yalikuwa ni maombi ambayo yalikuwa ni ngao ya kiroho kabla hata ya mambo ya majaribu, kabla ya mambo yote, Yesu alikuwa tayari ana ulinzi wa kiroho. Lakini maombi ya Yesu yalikuwa ni ya kuthibitisha mapenzi ya Baba kuliko mapenzi yake, kuliko mapenzi ya watu. Kuthibitisha mapenzi ya Baba kuliko mapenzi ya watu. Tunaona watu walikuwa wakimtafuta Yesu, watu wakimtafuta akienda mlimani, watu wanamtafuta kwa sababu ya miujiza. Na kuna mazingira fulani tunaona Yesu, watu wanataka kumfanya kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinyume na mapenzi ya Baba. Lakini maombi yaliweza kumsaidia yeye kuweza kushikamana na kuyafanya mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi ya watu. Some ile Yohana 6:15. 6:15
Amen. Tasoma kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 10
na 5.
Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Amen. Tunaona hapa watu walitaka kumfanya mfalme kwa nguvu, lakini akajitenga akaenda mlimani kuomba. Luka 22 mstari wa 42. Luka 22 na ule mstari wa 42. Na wakati mwingine tunaona Yesu hata yale mapenzi yake alisema hapana.
Luka sura 22 mstari wa 42, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Bila maombi ya faragha ni rahisi sana kuongozwa na mapenzi ya watu, na ni rahisi sana kuongozwa na mapenzi yako na si mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unaona tunapotaka kuanza kuomba maombi yanakuwa na vita sana, si jambo jepesi katika zile hatua za mwanzoni, lakini tunapoendelea kujizoesha kuomba na kuomba, tutaona huko mbele namna ambavyo tunatakiwa tufanye ili tuweze kujenga tabia ya maombi. Kwa hiyo katika dunia hii ya leo mambo ni mengi sana, Ya kidunia. Si rahisi sana kuweza kumsikia Mungu kirahisi rahisi. Ni lazima kuweza kujitenga na kuwa na ile mipango madhubuti kuhakikisha kwamba unaweza kumsikia Mungu. Si jambo la kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa sauti ya Mungu haipatikani kirahisi, ni kwa wale tu ambao wako tayari kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Omba hata kama usikii Mungu akiongea. Omba tu. Omba tu. Jua ya kwamba Mungu yupo. Mungu alipo anakupima na kuangalia. Na ipo siku utaanza kumsikia kama ambavyo wengine wanamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi ya Yesu ya faragha tunajifunza nini sisi? Tunajifunza maombi ya faragha, tunavuliwa nguvu za mwilini, lakini tunapewa nguvu za kiroho. Kwa hiyo tusipokuwa katika yale maombi ya faragha, ni ngumu sana kuweza kuvuliwa nguvu za mwilini, lakini pia kuvishwa nguvu za kiroho. Bila maombi ya faragha tunakuwa tuna nguvu za kimwilini zaidi, lakini tunakuwa hatuna nguvu za kiroho. Tunaona katika maombi, katika yale maombi ya faragha tunapoteza kelele za watu, lakini tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi ya faragha tunapoteza kelele za watu, lakini tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Na katika maombi ya faragha tunakataliwa na watu, lakini tunakubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo maombi ya Yesu yalivyokuwa, na sisi tunajifunza katika, kabla ya kufanya jambo lolote, anza kwa maombi. Jitengee muda wa kuomba. Tutajifunza mbele tuone namna na sisi pia tuweze kuwa watu wa maombi. Tukimwangalia Yesu alihitaji utulivu wa faragha, na yeye ni Mungu. Je, si zaidi sana kwa mwanadamu, mimi na wewe? Kama Yesu aliweza kuamka asubuhi, si zaidi sana mimi na wewe? Kama Yesu aliweza kuhitaji maombi, si zaidi sana? Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana tunaona katika Luka 18 mstari wa kwanza anasema imempasa mwanadamu kuomba bila kukata nini? Tamaa. Imempasa mwanadamu kuomba. Sasa tuangalie pia Zaburi ya Bwana 6 mstari wa 10. Zaburi ya Bwana 6 mstari wa 10.
Amen. Tasoma. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Amen. Ukiangalia neno acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, tuangalie neno acheni. Tafsiri nyingine inasema tulieni, na tafsiri nyingine ya Kiingereza King James inasema katika ile neno linalomaanisha kwamba hali ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya utulivu. Sasa tuangalie neno tulieni, inatoka neno la Kiebrania inasema rafa. Ni tunapokuwa katika maombi tunatakiwa kuwa na hali ya utulivu. Wakati ule mtu anaingia katika maombi lakini bado anaanza kuwa na msongo wa mawazo. Anaanza kufikiria matatizo ambayo yamemzunguka. Akifikiria anaona kuna jambo fulani halienda sawa, inahitaji pesa na pesa hana, na haoni mlango. Akifikiria anaweza kaona biashara imekwama, imepata hasara. Akifikiria anaona hana hata biashara, hajui pa kuanzia. Akifikiria anaona kuna mtu anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hapa anatuambia tulieni, mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Tunapoingia katika maombi lazima tuhakikishe kwamba tunapunguza msongo, tunaondoa kabisa msongo wa mawazo, kuachia hofu na wasiwasi, kwa sababu ni silaha ya shetani, ili usiweze kuisikia sauti ya Mungu na utoke katika utulivu. Sasa unaweza kuwa umejitenga, umeamka, umekaa usiku, lakini bado ni kama hujafanya chochote, kwa sababu bado moyo wako haujaweza kuambatana na moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo lazima kuwa na kuweka moyo katika hali ya amani ya ndani kabisa. Hili ni agizo la Mungu lisilo na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Pale tunapojua ya kwamba tunaye Mungu mwenye uweza yote, tunaye Mungu anayeweza yote, tunaye Mungu aliye juu ya matatizo yetu, tunaye Mungu aliye juu ya ufalme wote, tunaye Mungu aliye juu ya asili ya kiumbaji, kwa sababu ndio aliyeumba. Unajisikiaje tunapoenda kwenye maombi? Jua tunapoenda kwenye maombi, tujue kabisa kwamba yuko Mungu mwenye uweza, mwenye mpango wa mwisho, mwanzo na mwisho katika maisha yangu hapa na baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hali hiyo pekee itakusababisha kuwa na amani na kuondoa kila aina ya wazo na kufunga mlango wa dunia na kuruhusu mlango wako mweke Mungu. Kwa hiyo hatupasi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome pia Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 na 12. Kumbuka bado tunaangalia yale mazingira ya kibinafsi yanavyotengeneza uhusiano wako na Mungu, yale mazingira ya faragha yakoje na sauti ya Mungu ikoje. Pale ambapo utapojua Mungu unamsikia, itakujengea sana kujiamini, itakujengea sana kuweza kuwa na ushirika na Mungu. Hautaishi maisha ya kawaida kama hapo mwanzo ambapo ulikuwa umsikii. Lengo la somo hili pia ni kumweza kumsikia Mungu na kuwa na ushirika kibinafsi, ambalo hilo ndilo kanisa limepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mimi na wewe, limepoteza ushirika na Roho Mtakatifu. Tusome ile Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 na 12.
Amen. Tusoma. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Sura mstari wa 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Bwana Yesu, mpe sifa Bwana Yesu.
Amen.
Twende katika hii sura ya 12, nasema baada ya tetemeko la nchi ukaja moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto. Na baada ya moto kukaja sauti ndogo ya upole. Tunajifunza nini? Tuangalie tetemeko la nchi na moto. Mara nyingine tunakuwa tunakumbana na matatizo ya kijanga ya kidunia, kwa mfano matetemeko. Tunakumbuka wakati wa corona, nakumbuka corona wakati huo, majanga mbalimbali, magonjwa mbalimbali ya kutisha. Hiyo tu mara nyingi yanaonyesha nguvu za Mungu ya kutupa onyo kwamba yuko Mungu atawalaye dunia na mbingu. Lakini matukio haya yanapotokea haina maana kwamba sauti ya Mungu iko mahali hapo. Alikuwa tunaona katika hii kitabu cha Wafalme nasema tetemeko la nchi ilitokea na moto, lakini kulikuwa hakuna Mungu hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sauti ndogo ya upole Mungu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie, lakini Bwana hakuwepo katika moto. Kwa hiyo wakati mwingine katika matukio makubwa ambayo yanaweza kutokea, mara nyingi unakuta Mungu hajionyeshi tu katika namna hiyo. Mungu anajionyesha katika sauti ya upole. Bwana Yesu asifiwe.